Tunapozungumza maji kwa unit, unit maana yake nini? Unit maana yake lita 1000. Lita 1000 maana yake nini? Lita 1000 maana yake ndoo hizi za lita 20, maanake uzichote zifike ngapi? 50. Sisi tunaelewana? Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo hebu nikitaka kuuliza hivi, unit moja hapa mnauza maji shilingi ngapi? Maanake natakiwa shilingi 1000, si ndio? Unit moja natakiwa iwe shilingi ngapi? 1000. Manake 1000 uwe na ndoo hizi ngapi? 50. Haya, tukitaka chupa hizi zifike unit moja zinatakiwa ziwe ngapi? Hebu twendeni vizuri, hesabu mbona rahisi sana. Hii tumesema hii ndoo lita ngapi? Na tumesema unit moja sasa na lita ngapi? Kwa hiyo ili hiyo ifike 1000 manake ziwe ngapi hizi? 50. Haya, ili hii zifike 1000 zinatakiwa ziwe chupa ngapi? 1000, kwa sababu hii ni lita. Hii lita moja inauzwa shilingi ngapi? Ili tupate unit manake inatakiwa ziwe shilingi ngapi? Milioni 1000 mara 1000 manake milioni hii. Kwa hiyo uniti moja serikali inauzwa shilingi 1000. Uniti moja inauzwa huku shilingi ngapi? Milioni 1. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, tunapotoa hii huduma ya serikali, maji kwetu sio biashara. Maji kwetu ni nini? Ni huduma. Tumpigie makofi mengi sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivi kama kweli tungekuwa tunanunua maji unit kwa milioni 1, kuna mtu ambaye angeishi hapa? Kwa hiyo kikubwa mimi niwaombe tu watu wangu wa maji. Kuna watu ambao mwaunganishia maji majumbani, si ndio? Lakini kuna watu ambao wanakuja kuchota katika virula hivi, siwabambikizie bili za maji. Dr. Samia Suluhu Hassan, sisi Wizara ya Maji ametupa maelekezo mahususi. Alisema kwamba yeye ni mama na asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa nchi hii wanateseka juu ya adha ya maji. Nataka niwaambie ndugu zangu, yoyote ambaye tunaona kabisa anataka kukwamisha dhamira njema ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, hatutocheka naye, hata awe na mapembe marefu kiwango gani, si tutayaparamia kuyakata ili kwa manusura ya wananchi wetu waweze kupata huduma kwa hali nafuu zaidi.